Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, karibu tena tuendelee kuitafakari makuu ya Mungu kupitia mama yetu huyu Bikira Maria. Tunapomzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteseka mateso makali hata kufa kwa ajili yetu sisi, pia hatupaswi kumsahau mama yake Bikira Maria ambaye tunasema kwamba alikuwa ni mteswa mwenza au mteswa wa pili kwa mateso hayo hayo. Na basi leo hii hapa tunaye tena ndugu yetu mpendwa Juvenali Maria Ngowi atakaye tupitisha katika tafakari hii mafundisho haya ya mama yetu Bikira Maria. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Padre Gideon Kitamboya wa shirika la Ndugu wa Francisco Kapuchini ninayefanya kazi katika parokia Hemba Hemba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Juvenalis Ngowi na leo tutaangalia kuhusu Bikira Maria mama wa mateso kama utangulizi uliotolewa na Padre Kitamboya. Bikira Maria kati ya sifa nyingi alizonazo, mojawapo ni kwamba yeye ni mama wa mateso, na katika sifa za Bikira Maria za litania ipo pia sifa ya Mama Bikira Maria kuitwa Malkia wa Mashahidi. Hii inatokana na ukweli kwamba ukombozi wa mwanadamu umepatikana kupitia mateso. Na Bikira Maria katika mpango kabambe wa ukombozi alioanzisha Mungu hakuwa mtazamaji. Alikuwa yupo ndani akicheza, akishiriki pamoja na mwanaye mateso yaliyoukomboa ulimwengu. Na Bikira Maria tunaposema au tunapomuita Malkia wa Mashahidi, tunamuita kwa haki kwa sababu Mama Bikira Maria ni shahidi wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa mateso yake yanazidi mateso ya mashahidi wengine wote hata yakichanganywa kwa pamoja. Na tunaposema yamezidi mateso ya mashahidi wengine wote ni kwa maana kubwa mbili. Moja, kwa maana ya urefu wa mateso yale, yani duration. Bikira Maria ameteseka kwa kipindi kirefu kuliko shahidi mwingine yeyote. Tunaweza kusema Bikira Maria ameteseka tangu alipopashwa habari hadi baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Mateso ya Bikira Maria yalikuja kutulizwa na Yesu mfufuka mwenyewe. Pale ndipo mateso hayo yalipokoma. Na tukumbuke kwamba Yesu ameishi duniani kwa miaka 33. Kwa hiyo kwa vyovyote mateso ya Mama Bikira Maria hayakupungua kipindi hiki cha miaka 33. Kwa hiyo kwa urefu wa mateso hakuna shahidi aliyewahi kuteseka mfululizo kwa kiwango hicho. Lakini pia tunaposema yanazidi mateso ya mashahidi wote ni kutokana na ukali wa mateso yenyewe. Mateso haya aliyoteseka Bikira Maria yalikuwa ni makali pia. Hata mtakatifu mmoja anasema kama mateso aliyoteseka Bikira Maria yangegawanywa kwa wanadamu wote duniani, kila mtu apate sehemu tu, basi wote tungekufa kwa ukali wa mateso hayo yalivyokuwa. Na yalikuwa makali kwa sababu Bikira Maria hasa aliteseka moyoni, aliteseka rohoni, sio mwili. Na wataalamu wengi wanasema mateso ya roho ni makali na yanaumiza kuliko mateso ya mwili. Ni kwa sababu hizi mbili tunasema Bikira Maria ni mama wa mateso na ni malkia wa mashahidi, kwa maana yeye mwenyewe ameshiriki mateso hayo na ameyavumilia mpaka mwisho. Pengine jambo moja muhimu pia kufahamu ni kwamba Bikira Maria alishiriki mateso haya kwa hiari, hakulazimishwa. Kama tunakumbuka lile tukio la kupashwa habari, baada ya mazungumzo na malaika, malaika akamfahamisha kwamba atakuwa mama wa Mungu na kwamba ujauzito wake hautakuwa kwa njia za kibinadamu. Maria alipoelewa kinachotokea alisema, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyotenda, unavyotaka. Na hii kauli ya Bikira Maria ndio inayochukuliwa kwamba ni ndio ya Bikira Maria. Haikuwa ndio kwa maana ya kumzaa tu mtoto Yesu, ilikuwa ni ndio kwa maana ya yote yatakayofuata kuanzia nukta ile. Na Yesu alikuja duniani kuteseka pamoja na kutufundisha, lakini kutukomboa kwa njia ya mateso. Kwa hiyo Bikira Maria aliposema ndio kwa mateso, kwa kumzaa Yesu, alisema pia ndio kwa yote atakayofuata, ikiwemo kushiriki mateso hayo. Na mateso ya Bikira Maria ni yale yale ya Yesu. Bikira Maria mateso yake hayakutokana na kitu kingine, yalitokana na Yesu huyo huyo. Mwandishi mashuhuri wa vitabu Askofu Mkuu Fulton Sheen anasema ni kama Yesu ndiye aliyemtesa Bikira Maria. Wakateseka wote, wakayaunganisha mateso yao, wakamtolea Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Na ni kwa sababu hii kwamba mateso yao ni yale yale, ndio maana huwa sikukuu ya Mama Bikira Maria wa mateso na sikukuu ya kutukuka msalaba huwa zinatofautiana siku moja. Wote waliteswa, na kuna msemo kwamba msalaba mmoja ulitosha kuwasulubisha wote wawili, Mama Bikira Maria na Yesu. Yesu akisulubishwa mwilini na Mama Bikira Maria akisulubishwa rohoni. Kanisa kimapokeo linafundisha kuhusu mateso saba ya Bikira Maria. Haya ni mapokeo tu, lakini ukweli ni kwamba Bikira Maria aliteseka mateso mengi zaidi ya hayo saba. Kuna historia yake ni kwa nini tunayafanyia ibada ya pekee mateso haya saba. Lakini mateso ya Bikira Maria yalianza mara tu baada ya kukubali kuwa mama wa Mungu. Pale pale na katika nukta ile alipokubali, alipata ujauzito. Tunafahamu katika desturi za Kiyahudi na katika desturi za makabila mengi, ujauzito nje na kabla ya ndoa ni jambo ambalo linachukuliwa ni la fedheha. Kwa hiyo baada ya malaika kuondoka, ni wazi Bikira Maria alianza kujitafakari, sasa itakuwaje? Nina ujauzito, sijaolewa. Adhabu iliyokuwa ikimkabili kama angegundulika ingekuwa ni kupigwa mawe hadi kufa. Na ni wazi hakuwa na jibu la pale pale. Baadhi ya waandishi wanasema moja ya sababu ya kwenda kwa Elizabeti ilikuwa ni kupata ushauri atafanyaje katika hali hii, sababu Elizabeti alikuwa ni mzee, ana mang'amuzi mengi, labda angemshauri, atamsaidia afanyeje katika mazingira haya. Kwa hiyo ingawa alikwenda kwa Elizabeti kumsaidia katika hali yake, lakini pia ilikuwa kupata ushauri wa Elizabeti katika mazingira haya afanyeje. Hatujui kwa hakika, lakini Inaelekea Elizabeti alimshauri kukaa kimya, Mungu mwenyewe atafunua kwa wakati wake kilichotokea, kwa sababu kwa namna yoyote isingewezekana kuwaeleza watu wakakuelewa kwamba ujauzito aliokuwa nao ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, haukuhusisha ubinadamu. Kwa hiyo mateso yanaanzia hapa. Lakini tunafahamu katika Biblia walipokwenda Bethlehem, Bikira Maria akiwa mjamzito, hawakupata sehemu nadhifu ya kufikia ili Bikira Maria ajifungue vizuri. Walikataliwa katika nyumba za wageni, waliishia kwenye pango. Bikira Maria akiwa katika dakika zake za mwisho kabla ya kujifungua. Ni teso ambalo alikuwa nalo. Kwa akina mama labda ambao wamewahi kujifungua wanaweza wakajua katika wakati ule mtu anahitaji mazingira gani. Hakuwa na hayo mazingira. Lakini hata muda mfupi baada ya kujifungua wanakuja wafalme watatu kuleta zawadi. Zawadi mbili sio tatizo, ni dhahabu na ubani. Zina maana nzuri ya kufurahisha kibinadamu pia. Zawadi ya tatu inampa mateso Bikira Maria, ni manemane. Manemane kwa lugha isiyo rasmi tungeweza kusema ni dawa ya maiti. Ni kitu kilichotumika kuzikia, kuandaa mwili kwa maziko. Sasa mama huyu amejifungua mtoto. Katika mazingira hayo mtu anakuletea dawa ya maiti, anakuletea anaandaa mazishi ya huyo mtoto mchanga ambaye bado umembeba. Ni wazi hili lilikuwa ni teso. Ukisoma Injili katika tafakari na kuitafakari, kuna sehemu nyingi unaweza kuona Bikira Maria akiteseka, ikiwemo sehemu ambapo anakwenda kumtafuta Yesu kwa sababu ameambiwa amerukwa akili. Huyu ni mama. Kwa hiyo mateso haya ni mengi, lakini kama nilivyosema, kimapokeo kanisa limeweka mateso saba kwa namna ya pekee ambayo huwa tunayatafakari na kwa mateso hayo tunapoyatafakari tunataka kwa namna moja au nyingine kushiriki na Mama Bikira Maria na Yesu katika mateso hayo. Teso la kwanza la Bikira Maria kama ambavyo tunayatafakari katika mateso yake ni utabiri wa Simeoni. Tunafahamu kwamba Bikira Maria alimchukua mtoto Yesu kumpeleka hekaluni kulingana na sheria ya Musa kwamba kila mzaliwa wa kwanza wa kiume awekwe mikononi mwa Bwana, apelekwe hekaluni na akawekwe wakfu. Simulizi hili tunalipata katika Injili ya Luka, jinsi Bikira Maria wakiwa wanafuatana na Yosefu wanaenda hekaluni. Na kuna nabii tunaambiwa aliyeitwa Simeoni ambaye naye aliongozwa na Roho Mtakatifu akaingia hekaluni wakati ule ule baada ya kuhani kumpokea mtoto Yesu. Wakati anamrudisha mtoto kwa mama yake, Simeoni akatokea akampokea yule mtoto akamshukuru Mungu. Sasa mateso ya Bikira Maria yanatokea kwa maneno ya Simeoni anayomwambia Maria. Anamwambia mtoto huyu atakuwa sababu ya kuanguka na kuinuka kwa wengi, atakuwa ishara itakayokataliwa na wengi, na Bikira Maria mwenyewe atachomwa na uchungu mkali kama upanga ili kufunua mawazo ya mioyo ya wengi. Bikira Maria alimpenda sana Yesu. Alimpenda kwa namna mbili. Alimpenda kama mtoto wake wa kuzaa, lakini alimpenda kama Mungu wake. Sasa Simeoni anaposema kwamba mtoto huyu atakataliwa, mtoto huyu atapingwa, ni kitu kinachomuumiza mama yake. Wazazi wasingependa, pamoja na uovu wetu, kusikia kwamba mtoto wako atakataliwa, mtoto wako atapingwa. Hili lilikuwa ni teso lililoingia katika moyo wa Maria kuanzia nukta ile. Lakini maneno kwamba Yesu atakuwa ishara inayopingwa, pia tafsiri yake ilikuwa ni msalaba. Na baadhi ya waandishi wanasema Maria alitambua hilo kwa maneno yale kwamba mwanaye atasulubiwa. Kupingana kwa ishara kunaendana na msalaba, kwa maana msalaba una nisemeje, miimo miwili, wa wima na wa mlalo, mmoja ukipingana na mwingine. Na kupingana huku kunatokana na asili yetu wanadamu kuwa na maelekeo ya dhambi ambayo daima yanapingana na maelekeo ya Mungu ambayo ni matakatifu. Kwa maneno haya ya Simeoni, Bikira Maria anaanza kumwona mwanaye akiteswa kabla mateso yenyewe hayajafika. Anamuona akikataliwa akiwa bado katika uchanga ule. Lakini sio tu hivyo, Maria naye atakuwa sehemu ya mateso, kwa sababu Simeoni anamwambia uchungu kama upanga utauchoma moyo wake. Tunaambiwa kuanzia nukta ile, kila Maria alipomtazama Yesu alianza kupata wazo la mateso, alianza kupata wazo la msalaba. Ni kama Bikira Maria alianza kuishi kwa resma yake kuanzia muda ule kwa miaka 33 iliyofuata, kiasi kwamba kila alipoona chochote kinachokuwa na alama kama msalaba, maumivu yake yalizidi. Na zaidi, kila alipomuona Yesu akikua kwa umri, mateso ya Maria yaliongezeka, kwa sababu alimuona akiuendea huo msalaba, akiyaendea hayo mateso. Kwa hiyo tunapo tafakari teso la Bikira Maria kutokana na utabiri wa Simeoni, ni hilo kwamba Maria anaambiwa kabisa kabla kwamba huyu mtoto atateseka na utateseka pamoja naye. Ni kama kwamba sasa anaambiwa endelea kuyasubiri mateso hayo. Teso la pili la Bikira Maria katika ule mfululizo wa mateso 7 ni kukimbilia Misri. Tukio la kukimbilia Misri tunalipata katika maandiko matakatifu pale Herodi anapotaka kumuua mtoto Yesu. Malaika anamtokea Yosefu, anamwambia amka, umchukue mtoto na mama mkimbilie Misri. Katika teso hili kuna mambo kadhaa. Moja, Bikira Maria ni mtakatifu sana. Kwa hiyo anaposikia uovu unaotaka kufanywa na mtu anaumia. Kwa mama mtakatifu kama Bikira Maria, kufikiria mtu unaweza ukafanya mauaji kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya nafasi, ilikuwa ni teso kwa lenyewe. Lakini pia kulikuwepo mateso kimwili. Walilazimika kuamka usiku ule ule bila maandalizi. Kulikuwa ni umbali mrefu hadi Misri, wakisafiri mchana na usiku. Eneo lile ni jangwa, na tabia za jangwa, mchana kuna joto kali, usiku kuna baridi kali. Kwa hiyo katika safari hii aliteseka pia kimwili.
licha ya yale maumivu ya kwa nini mtu atake kumuua mwanaye. Baadhi ya waandishi wanasema pia Bikira Maria aliteseka katika teso hili kwa sababu alifahamu pia kuna watoto wengine ambao hawakuweza kupata bahati ya kutoroshwa. Watoto hawa waliuawa na Herode, watoto mashahidi. Maria alifahamu kuna hawa waliokufa namna hii. Bikira Maria aliingia kwenye viatu vya mama za watoto hawa, akaingia kwenye viatu vya wazazi wa hawa watoto, akateseka nao. Lakini pia kule Misri walikokwenda, hawakwenda kwa ndugu zao, walikwenda kama wakimbizi. Kwa hiyo ni lazima maisha yalikuwa magumu kupata kipato cha kuwawezesha kumudu maisha ya siku kwa siku. Kwa hiyo waliishi kama wakimbizi wengine tunaowaona leo wakiishi. Hili lilikuwa ni teso kubwa kwa Mama Bikira Maria. Na baadhi ya waandishi wanasema pia kiteolojia tunafundishwa kitu, kukimbia dhambi. Ukimbizi wao kumkimbia Herode ilikuwa pia na maana ya kiteolojia kwamba tunapokuwa katika vishawishi tufanye haraka kukwepa, kukimbia dhambi. Na teso la tatu la Bikira Maria ni lile la kumpoteza mtoto Yesu hekaluni. Watu wengi labda wanajiuliza inawezekana vipi mzazi umpoteze mtoto wa miaka 12 mliyekwenda naye kuhiji. Zipo nadharia kadhaa, lakini nadharia inayoelekea kukubaliwa na wengi ni kuhusu utamaduni wa Wayahudi kutembea. Wayahudi wakati wa kutembea safari ndefu hawakuchangamana wanawake na wanaume. Wanawake walikuwa na msafara wao na wanaume walikuwa na msafara wao. Lakini mtoto wa umri wa Yesu angeweza kukaa upande wowote, wa wanawake au wa wanaume. Kwa hiyo Yesu wanasema alitoka nje lakini akarudi ndani. Wakati wa safari Yosefu alidhani mtoto Yesu yuko na Bikira Maria, na Bikira Maria alidhani mtoto Yesu yuko na Yosefu, kwa sababu mtoto angeweza akakaa upande wowote. Kwa hiyo Yesu walikuja kugundua kwamba Yesu hayupo wakati wa jioni. Katika safari hizi za misafara mirefu, wakati wa usiku familia zilikutana tena pamoja kwa ajili ya kunawa, kubadili nguo, kupata chakula. Kwa hiyo ni wakati huu Yosefu na Maria wanapokutana na wanagundua Yesu hayuko nao. Maria alidhani angemkuta kwa Yosefu na Yosefu alidhani Maria angekuja na Yesu. Ni hapa wanapoulizana yuko wapi mtoto. Wanagundua kwamba hayupo na yeyote kati yao, wala hayupo katika marafiki waliosafiri, maanake walianza kumtafuta. Hili ni teso kubwa kwa mama kumpoteza mtoto. Kipindi kijacho tutaendelea katika teso hili hili na kulimalizia kabla ya kuendelea na mateso yaliyobakia. Tumsifu Yesu Kristo.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, leo hii ndugu yetu Juvenalis Ngowi amefikia kuhusu mateso ya Maria, kipengele cha wakati wamekwenda kuhiji Yerusalemu baada ya mtoto kupotea. Kipindi kijacho ataendelea pia kufafanua kwa undani mateso haya ya mama yetu Bikira Maria. Nipende kuwashukuru kutufuatilia na pia nipende kumshukuru mtoa mada wetu Bwana Juvenalis Maria Ngowi, na pia nipende kuishukuru timu nzima ya ufundi ambayo ni ikiongozwa na dereva Waziri Suka akisaidiwa na Star Scholastica Tesha. Asanteni sana, karibu tuendelee na vipindi vinavyoendelea.